Tukiingia, the second day in office is to cancel all those titles na kurudisha hiyo shamba kwa watu ya Keekonyokie. Kwa hivyo wewe ukidanganywa na watu ya Kasongo kwa sababu wanasema ati ni injury time, wanajua wanaenda nyumbani, wanauza kila kitu wapate pesa ya kwenda nayo nyumbani. Wewe ukidanganywa ununue shamba pale Kibiko, ujue pesa yako itapotea hiyo 15 million per acre, because we shall nullify all those title deeds. Now watu wako na impunity, kesi iko Court of Appeal, PS inatoa titles usiku wakiwa na Kasongo. Na huyu Kasongo sijui analala saa ngapi. Usiku ni kusunguka kila pahali usiku akitafuta mashamba ya Wamaa. Hiyo driver ndio PS ndio kuendesha gari, hakuna hata askari. Wanazunguka na map wakiwa na torch wakitafuta mashamba ya Wamasai. Nyinyi Wamasai, huyu mtu akirudi, nyinyi kwisha, mashamba yenu itaenda yote. Mnaweza kubali arudi? This man has such appetite for Masai land. Pale Narok amechukua mpaka ya jamii yake ya Kipsigis, 6,000 acres, anataka kuweka factory ya miwa. Amepiga risasi watu yao ya Kipsigis 7. So hii kupiga risasi si ati ni sisi, anapiga mpaka watu yake ya Kipsigis akitafuta mashamba. Sasa hii mashamba hata hii mtu anataka kupeleka wapi? Ile ya Murumbi alichukua pesa yote ya AFC ilienda kunyakua hiyo shamba. Hii mashamba yote anataka peleke wapi? Mtu mmoja pale Ndabibi 5000 acres ya IDPs amechukua. Hapa karibu na Ruiru iko 400 acres amechukua. Shamba ya the late Arthur Magogo amenyang'anya bibi yake na ni mjane, 85 acres. Mjane amechukua huyu Kasongo. Sasa nyinyi watu ya Maa, sisi unajua pale kwetu hatuna shida mingi kwa sababu shamba yetu ni kidogo. Sasa hata akichukua tutang'ang'ana na yeye hapo. Kama mimi yangu ni eka 3, sasa akija pale atakuta mimi napanga. Si ndio? Mtakubali hii mashamba yenu iende? Dawa ya kukinga hii mashamba iende ni Jumatatu kesho. Vijana ya Gen Z mpo? Tafadhali mchukue kura kesho. Our young people, the Gen Z, I want to appeal to you. The time for you to save this country is tomorrow, going forward. The tool of change is the voting card. We want to ask our young people across the country, they have done a wonderful job so far calling Kasongo out, informing the people of Kenya of the ills that bedevil our country. But the real transformation of our country, the exit of Kasongo from State House, and the installation of a people's government will be done on the ballot box. And you cannot be a participant without the tool of change. And the tool of change is the voter's card. So vijana, tunaomba nyinyi tafadhali, nyinyi ndio tegemeo la Kenya. All of us are looking upon you to save our country. As we are there to call out Ruto, to say what is wrong, to guide on what should happen, but the real transformation of our country will be done by the Gen Zs through the vote. Please, our children, don't let us down. You have made us proud so far by your courage and determination to correct the ills that bedevil our country. But you must go a step forward, a step further by registering as voters. Let me take this opportunity to talk to the middle class. The middle class in this country, for the longest, have been bystanders in the electoral process. The professionals, the bank managers, the lawyers.